Kwa upande wa wanahabari, nafikiri mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa pili umekuwa ukipita kukusanya maoni kwamba vitu gani viweze kufanyiwa maboresho.
Ni mwaka wa pili.
Kuelekea msimu huu tayari umekwisha kusanya maoni, labda mapendekezo mama ambao unaamini haya kwa upande wa wanahabari yameweza kupendekezwa na ambao tunaamini kwamba yakifanyiwa au yakiwekwa sehemu ya kanuni yataweza kuiboresha ligi yetu.
Kwanza ni kushukuru sana kwa sababu ya muda itabidi tukimbie kimbie kidogo.
Yes.
Ya bwana, hayo ni maoni ya kanuni ya Ligi Kuu Tanzania Bara Championship First League 2025-26. Hii ni kwa kutoka kwa waandishi wa habari na wachambuzi ambao waliweza kutuma maoni yao.
Na wachambuzi.
Lakini kikubwa zaidi maoni kutokana na namba moja, tuna maoni 10 ambayo tumetoa.
Yeah.
Utakuwa unakumbuka msimu uliopita tulikuwa na maoni 10 pia, lakini matatu yakafanikiwa kupenya na kuingia kuwa kanuni rasmi.
10.
Sasa msimu huu tuna kanuni 10, lakini ya kwanza ambayo pia ilipigiwa kura, yani maoni yalikuwa ni mengi sana, ni dabi ya Kariakoo.
Mengi sana.
Dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga wagawane mapato ya mchezo wa dabi.
Ya mchezo wa dabi.
Na sababu kubwa za kugawana mapato ni kwa sababu ya hadhi ya dabi kwa Afrika au dunia kwa ujumla. Ukizungumzia dabi ya Kariakoo kwa Afrika ni ya 5 bila shaka, si ndio?
Yes, ipo kwenye tano bora.
Lakini sasa hivi tunakoelekea ni kuipromosha. Wanasema wafalme wengi falme zao au tawala zao zilianguka kwa sababu ya kiburi. Sasa tulipofikia ni kwamba tumeshindwa kuwa na hamasa ya hivi vilabu, tumeshindwa kuwa na hype zile za kidabi. Umeelewa? Taratibu tunaua hii dabi ya Kariakoo.
Kwa sababu mmoja anakuwa haizungumzi.
Mmoja izungumzi na hahusiki na chochote. Na tumeona madhara baadhi ya michezo ukiachana na sintofahamu iliyopita hapa, lakini rudi nyuma kama misimu miwili hivi utaanza kuona madhara yake makubwa kuhusiana na dabi ya Kariakoo.
Ya dabi ya. Kariakoo.
Kwa hiyo mapendekezo ni kwamba dabi ya Kariakoo wagawane mapato ili turudi kwenye mfumo wa kuipa hadhi dabi.
Dabi.
Mtu ambaye anafahamu kuhusiana na dabi, Tanzania kisoka inaheshimika sambamba na kuwepo kwa dabi ya Kariakoo.
Kariakoo Simba na Yanga.
Kwa hiyo hayo ni mapendekezo kwa haraka haraka, najua tutapata wakati mwingine kupata kueleza zaidi.
Yes, kuzungumza.
Lakini kanuni pendekezo ya pili ni kuhusiana na udhamini wa ligi kuu, Championship na First League. Tumeingiza mapendekezo kuhusiana na TAKUKURU waingie huko ndani.
Yes.
Yaani TAKUKURU utakumbuka 2021 TFF waliingia makubaliano na TAKUKURU kuingia katika michezo.
Yeah.
Utakuwa unakumbuka vizuri.
Nakumbuka, yes, yeah.
Kwa nini waliingia? Ni kwa sababu waliona kuna namna ya kuweza kusaidia mpira wetu kuondoa, wanasema kwenye mazingira ya kawaida tunasema rushwa, lakini kwenye mpira wa miguu tunasema upangaji wa matokeo.
Viashiria vya rushwa. Matokeo.
Sasa TAKUKURU kwenye masuala mazima ya udhamini ambao umekuwa ukipigiwa kelele sana, wakiingia huku watatusaidia kwa kiasi kikubwa sana TAKUKURU, kwa sababu
Kwa maana udhamini wa TFF tu au mpaka wa vilabu.
vilabu nadhani utakuwa unafahamu kuhusiana, watu walikuwa wanazungumza sana kitu ambacho kiko wazi.
Lugano wewe sema tu watu wana wasiwasi na udhamini wa GSM na vilabu.
GSM ana vilabu vingi anavidhamini. Sio mbaya, kwani kuna ubaya? Nadhani kuna kila sababu kumpongeza GSM kudhamini hivi vilabu.
Hakuna ubaya.
Lakini kumwacha tu adhamini bila mpango wa kuzuia yeye kutokuwa na access ya kupanga matokeo, hatusaidii mpira wetu. Malalamiko ambayo watu wanazungumza Kasuga, ni malalamiko ambayo ni wadau ambao wanaenda viwanjani. Hebu fikiria mtu anaenda uwanjani anajua matokeo atashinda tu, sana anacheza na ndugu yake atashinda tu, si anamdhamini. Hebu fikiria tutapunguza idadi ya watu wangapi uwanjani?
Ingawa hii imekuwa ni notion, ni imani ambao
Ni imani. Sasa ili kuondoa hiyo notion ambayo naizungumzia, tusaidie, tuwasaidie wadhamini. Wadhamini kuwasaidia ni kuwawekea TAKUKURU. Yaani mtu akishajua kuna TAKUKURU ajua TAKUKURU hapa hawezi kufanya chochote. Kwa sababu tunasema mikataba ambayo itakuwa inaingia sasa yani kwenye vilabu unadhamini zaidi ya vilabu viwili, basi hakikisha TAKUKURU wanapitia na kila sehemu wanafuatilia.
Hivi vilabu
Lakini TAKUKURU pia kanuni hiyo hiyo tumeiongezea kwamba TAKUKURU sasa hivi mpaka waambiwe nenda kafanye. TAKUKURU waingie kwenye kanuni bila kuambiwa. Akisikia kuna malalamiko waingie, lakini pia wawe na mandate ya kutoa taarifa.
waingie.
Bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo itatusaidia tunakoelekea ni kuwa corrupts kwenye swala la mpira wa miguu, hasa kwenye upangaji wa matokeo ambao katika mazingira ya kawaida tunasema rushwa.
Ndio matokeo.
Mtaani rushwa zipo, na mazingira ya rushwa ukiyaruhusu huwa yanakomaa na mwisho wa siku yanakuwa kansa tu.
Zipo ya. Yapo. Yes.
Kwa hiyo ili tusaidie mpira wetu lazima tuingie kwenye hatua hiyo.
Tunene.
Kwa hiyo moja kati ya kanuni ambazo kanuni nyingine zipo 10.
Na nyingine naona muda nao unakimbia.
Sasa niongeze tu moja. Ya pili ni kulinda vipaji vya magolikipa wazawa.
Golikipa wazawa.
Wazawa. Kanuni pendekezwa ni kwamba tuwe na golikipa mmoja tu wa kigeni. Lakini golikipa wa kigeni awe na 60% ya michezo yote, 60%. Wakati golikipa wa mzawa awe na asilimia zaidi ya 40.
Kwamba walau wacheze michezo kadhaa.
Walau kuanzia 40 kwenda juu, lakini yule aanzie 60 kushuka chini. Kwa nini? Lazima mlinde mtu ambaye anakusaidia hata kwenye timu ya taifa.
Timu ya taifa ya
Umeelewa? Sasa hivi tuna golikipa Ayubu Suleiman kutoka pale JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Lakini ni tuitegemea kuwa na golikipa ambaye anatoka Yanga Simba. Ametufanyia mambo makubwa, lakini tungekuwa na lawama kuhusiana na golikipa kama JKT Tanzania ungekuwa wao wanaruhusu golikipa wa kigeni waingie au wachezaji wa kigeni, maanake hata Ayubu Suleiman tusingempata. Kwa hiyo tunatakiwa kulinda hadhi ya magolikipa kama ambavyo timu za Afrika, Misri, Morocco, Tunisia nadhani wana sheria za hivyo.
Ya magolikipa Misri.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo itabidi tufanye Kasuga kwa ajili ya kulinda maslahi ya nchi na vitu kama hivyo na ligi kwa ujumla.
Maslahi.
TFF waliingia makubaliano na TAKUKURU kuingia katika michezo.
Yeah.
Utakuwa unakumbuka vizuri.
Nakumbuka, yes, yeah.
Kwa nini waliingia? Ni kwa sababu waliona kuna namna ya kuweza kusaidia mpira wetu kuondoa, wanasema kwenye mazingira ya kawaida tunasema rushwa, lakini kwenye mpira wa miguu tunasema upangaji wa matokeo.
Viashiria vya rushwa. Matokeo.
Sasa TAKUKURU kwenye masuala mazima ya udhamini ambao umekuwa ukipigiwa kelele sana, wakiingia huku watatusaidia kwa kiasi kikubwa sana TAKUKURU, kwa sababu
Kwa maana udhamini wa TFF tu au mpaka wa vilabu.
vilabu nadhani utakuwa unafahamu kuhusiana, watu walikuwa wanazungumza sana kitu ambacho kiko wazi.
Lugano wewe sema tu watu wana wasiwasi na udhamini wa GSM na vilabu.
GSM ana vilabu vingi anavidhamini. Sio mbaya, kwani kuna ubaya? Nadhani kuna kila sababu kumpongeza GSM kudhamini hivi vilabu.
Hakuna ubaya.
Lakini kumwacha tu adhamini bila mpango wa kuzuia yeye kutokuwa na access ya kupanga matokeo, hatusaidii mpira wetu. Malalamiko ambayo watu wanazungumza Kasuga, ni malalamiko ambayo ni wadau ambao wanaenda viwanjani. Hebu fikiria mtu anaenda uwanjani anajua matokeo atashinda tu, sana anacheza na ndugu yake.
Yes bana, muda umeenda kweli kweli na ilikuwa jambo la Stars na wale ilikuwa na mambo mengi. Lakini Lugano naamini kwa uchache hizi ambazo tumezitaja, kwa wanakipenga X na wadau wa michezo wanajua kwamba wanahabari sio tu huwa wanaongea, bali na sisi kuna kazi na mapendekezo haya ambayo huwa tunayapeleka.
Watu wanazifanya.
Na mwaka jana moja ya pendekezo la wanahabari ilikuwa ni kuhusiana na masuala mazima ya ulozi, kwamba kidogo adhabu iongezwe na ni eneo ambalo lilifanyiwa kazi.
Ndio. Ulozi ndio. Na wakaongezwa, zikaongezwa.
Kwa hiyo bwana, upande wa wanahabari mapendekezo yapo. Naamini pia Lugano tutuachia baadaye kwenye Kipenga usiku na hata kwenye mitandao ya kijamii pia tutaweza kuyaposti kwa namna moja ama nyingine ili kuona namna ambavyo na sisi tunaweza tukasaidia kwenye uendeshaji na usimamizi wa ligi zetu hizi ambazo zipo chini ya TFF, ambazo zipo chini ya bodi ya ligi. Unajua bwana, kuna ligi ambazo anaziongoza TFF, alafu kuna nyingine zipo chini ya bodi ya ligi.
Mfano wanawake iko chini ya TFF.
Ligi ya wanawake TFF, zile za mikoa, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna zile ligi ambazo zipo na TFF na ligi ambazo zipo na bodi ya ligi.
Ya ligi.
Kwa hiyo ni mapendekezo yetu.